Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa CARRYMASTORY, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Baada ya CARRYMASTORY bwana kuwa ameposti hii habari ambayo imeweza kutokea asubuhi ya leo, lakini ilikuwa ni siku ya jana hii. Siku ya jana nyakati kama za usiku usiku fulani hivi saa 2 saa 3 ambako Diamond Platnumz bwana alimwambia mdogo wake Idi Santos kwamba yeye pamoja na Zuchu wameachana na Zuchu anatoka kimapenzi na kigogo fulani kwenye hii nchi ya Tanzania. Naona bwana, ambako watu wanasema mara huyo kigogo ni mbunge kutokea Zanzibari, kila mmoja ameongea lake, ambako Diamond Platnumz alipita kwa mdogo wake Idi Santos na kukuta Idi Santos akaposti picha akiwa na mwanamke wake, na Diamond akaja akasema sio ujinga ndo mahaba mdogo wangu. Anasema kwamba basi tuchome ubani sasa. Na Idi Santos akaja akasema kwamba anza wewe kaka, mimi nimalize. Diamond akaja akasema kwamba mbona nishaporwa kitambo na vigogo kaka. Kwamba bwana yeye kashaporwa kitambo, Zuchu haipo naye tena. Kashaporwa kitambo na vigogo, vigogo wamechukua mwanamke wake, kitu ambacho kimefanya CARRYMASTORY akaja akachukua zile comment na kuja na kusema Diamond na Zuchu wanahitaji sana dua zetu, maana kila baada ya wiki mbili wanaachana. Kwamba Diamond na Zuchu wanahitaji sana dua za Watanzania, maana kila baada ya wiki mbili hawa watu huachana, kila baada ya wiki mbili wanarudiana, baada ya wiki mbili tena wanaachana. Kwa hiyo ndio imeshakuwa mchezo wao, kuachana na kurudiana, kuachana kurudiana, ni varangati. Haya, sasa baada ya CARRYMASTORY bwana kuwa amesema hivyo kwamba anahitaji dua za Watanzania, hapa kwenye comment section kiukweli kila mmoja amezungumza lake, ambapo huyu hapa anajiita Bianca au Bianca amekuja na kusema kwamba amecheka kweli kweli, alafu akasema lakini Zuchu na Diamond Platnumz balikuwa na mahusiano kweli? Balikuwa au ndo walikuwa? Haya bwana, huyu inaonekana sio mbongo huyu, kwamba lakini Zuchu na Diamond Platnumz balikuwa na mahusiano kweli? Oh, just ni kumtumia Zuchu. Zari said anytime I want to come back to Diamond Platnumz I will do it. Kwamba huyu hapa anasema hivi kweli kabisa Zuchu na Diamond Platnumz walikuwa na mahusiano kweli, au just tu Diamond alikuwa akimtumia Zuchu? Kwa sababu Zari alisema, anasema Zari said anytime I want to come back to Diamond Platnumz I will do it, kwamba muda wowote, saa yoyote, siku yoyote, mwaka wowote nikitaka kurudi kwa Diamond Platnumz mimi nitarudi bila wasiwasi wowote. Anasema and I can, kwamba Zari said anytime I want to come back to Diamond Platnumz I will do it and I can. And Diamond Platnumz if he wants to come back to me I will come back. Unaona bwana. Sasa hapa ameandikaje? And Diamond Platnumz if he wants to come back to me I will come back. Lakini hapa nakumbuka labda na maisha kwamba na Zari the Boss Lady pia alisema kama Diamond Platnumz pia anataka kurudi kwangu mimi basi nitarudiana naye. Anasema guys, hii sentence ilikuwa clear kabisa, so mdogo wetu Zuchu pole sana na safari, pole sana na safari na Shakibu muko batumishi, hamuna mahusiano. Kwamba anampa pole Shakibu kwa safari, lakini pia anampa pole Shakibu, anampa pole Zuchu kwa safari na anampa pole Shakibu na kumwambia alikuwa ni kama Zuchu na Shakibu walikuwa ni kama watumishi tu, lakini hawana mahusiano na hawa watu ambao wanadate nao. Ni ujumbe kutoka kwa huyu anaitwa Bianca. Anasema kwamba Zari the Boss Lady aliongea sentensi ambayo ni clear kabisa, na lakini Zuchu akaipuzia, akaendelea kuwa na Simba na Masimba. Sasa hivi ndo hivyo amepigwa chini, anapewa pole na Bianca kwamba pole kwa safari, na Shakibu pia pole kwa safari, ni kwa sababu nyie mlikuwa ni kama tu wafanyakazi.
lakini hakuna mahusiano ambao mlikuwa nao au mlikuwa nayo kwa hawa watu wenu. Bianca huyo anajiita Kashakisha 91 amekuja na kusema kwamba CARRYMASTORY kabisa, dua zetu zinahitajika sana. Hapo kuna mmoja ana true love, anachokitaka bado hajakipata. Unaona bwana kwamba huyu hapa anasema hapo kuna mmoja ana true love, anachokitaka bado hajakipata. Nani ambaye ana true love kati ya Simba na Masimba pamoja na Zuchu? Mimi nadhani ni Zuchu. Inawezekana akawa anampenda kweli kweli kwa moyo wake wote Diamond Platnumz, kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii tunaona Zuchu ndo aga anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kwamba yuko na Simba. Anatumia nguvu nyingi sana platform zake, Instagram, Snapchat, kuonesha kwamba yeye yuko na Diamond Platnumz na nini. Unaona bwana anakuwa anaposti picha, video mbalimbali wakiwa wote na nini, na kwa anamwambia nakupenda sana baby na nini. Diamond yeye ni mara chache sana kuposti na kuonesha kwamba yuko na Zuchu mahaba kama yote na nini. Mara nyingi waga ni Zuchu. Kwa huyu hapa anasema kwamba dua zetu zinahitajika kwa sababu kuna mmoja hapo ana true love, lakini kuna mwingine ambaye anataka kuna kitu ambacho anakitaka lakini hajakipata. Hatari kweli kweli. Mimi nasema Zuchu anampenda sana Simba, lakini Simba wenda anamtumia tu Zuchu katika kuhakikisha kwamba Zuchu anaingizia kampuni pesa kama ambavyo watu wanasema, lakini pia Zuchu anazidi kukua zaidi, kumkuza zaidi kimuziki. Lakini pia ni tekniki ya kibiashara. Diamond Platnumz hiyo ni tekniki ya kibiashara ambayo anaitumia kuwa na Zuchu ili Zuchu awe mkubwa zaidi.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.